Jumamosi tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 3 2019, tukukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema ligi ya mabingwa Afrika, Simba versus AS Vita, uwanja wa Taifa kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku leo Jumamosi. Hakuna namna, ni Simba kuiua AS Vita. Hiyo ndio habari kubwa iliyo katika gazeti hili la Mwananchi Jumamosi. Kuna takwimu za Simba na AS Vita, basi kuweza kuzijua nunua gazeti lako hili la Mwananchi kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2019. Kichana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Vita kufa kupona, ni leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga kuivaa Lipuli leo ni huko mjini Iringa. Na robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ni Ajax versus Juventus, Liverpool kucheza na Porto, Tottenham, Manchester City na Barcelona kucheza na Manchester United katika robo finali ya UEFA Champions League. Serengeti Boys kuweka kambi Dubai. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Arsenal yatinga robo finali ligi ya Europa. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania dhidi ya Congo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amjibu Manara kuhusu Vita Club. Stars kuanza mazoezi, Nyoni aitwa kuziba pengo la Vincent. Na habari nyingine nasema AS Vita watepeta kabla ya mchezo, waogopa kuzungumza. Na habari nyingine nasema Manchester United dhidi ya Barcelona. Rich Mavoko aliza watu mtandaoni kwa ujumbe mzito. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Mwigulu Nchemba asema kuondokewa na wachezaji chanzo cha kufanya vibaya ni katika timu ile ya Singida United. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema taifa linaandika historia leo. Ni Simba itakapoishinda timu ile ya AS Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku, mchezo huo ukipigwa. Hivyo taifa litaandika historia leo endapo Simba itaibuka na ushindi na kutinga katika hatua ile ya robo finali ya CAF Champions League. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba wachape hao wacheza ndombolo. Habari kamili katika ukurasa wa 16 na 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club sasa yaikamia Lipuli na Barcelona Man United kazi ipo. Nyoni aongezwa Stars. Na habari nyingine nasema Mutra avunja ukimya. Juventus yatinga PSG. Basi hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Do or Die, ni Simba dhidi ya AS Vita. Simba AS Vita, mwisho wa maswali leo CAF Champions League. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga gari limewaka, Lipuli kutibua. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rich Mavoko aliza watu mtandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema do or die, Simba Sports Club robo finali inawahusu. Na habari nyingine nasema ajibu ampigia debe Ndemla Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Man City hatarini kufungiwa kusajili. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Basi kuweza kujua sababu iliyosababisha hadi wafungiwe kusajili, basi ni gazeti lako hili la Mtanzania Jumamosi. Gazeti jingine, gazeti maalum kabisa au mahususi kabisa kwa habari za michezo, hili ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hatari, Yanga yazidi kuikaba Simba. Namna gani? Basi ni gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na leo ni Simba versus AS Vita, ligi ya mabingwa Afrika, leo Jumamosi kuanzia mishale ya saa 1 kamili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha ni Patrick Aussems akitumia mfumo wa 4-3-3. Nasema gazeti nasema eti Vita tunawapiga. Leo Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kikosi cha Simba kinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo. Golini atasimama Aishi Manula. Kisha mabeki watakuwa ni Pascal Wawa, Zana Coulibally, Erasto Nyoni na Mohamed Hussein Tshabalala. Viungo watakuwa ni Chama, Kotei na Mzamiru. Wakati kwa upande wa ushambuliaji wanatarajiwa kuwepo John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi.
Kombe la FA leo Jumamosi ni Wolves na Man United kuanzia mishale ya saa 4:55 usiku, ikiwa ni robo finali ya FA Cup huko nchini Uingereza. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema ni vita Pogba versus Messi, Sako kwa Bato, CR7 apewa Ajax, Kane na Aguero. Hii ni show ya kibabe huko Ulaya. Na tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 11, Madrid yatenga paundi milioni 70 kwa Eden Hazard. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kila mtu ashinde nyumbani kwake. Mo Dewji, Aussems, wachezaji wazee watamba hawawezi kufungwa taifa. Daktari wa Kiarabu atoa Msimbazi kuongeza nguvu. AS Vita na shungu wao kukiona cha moto. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club haiachi kitu, yashukia Lipuli jumla jumla. Wachezaji waapa kuendeleza ubabe wao Samora. Na habari nyingine katika gazeti nasema AS Vita walala kwa mafungu, wadai lengo ni kukwepa mitego ya wekundu wa Msimbazi, wataka kuacha kilio Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema soma hiyo, ubingwa ligi ya mabingwa Ulaya unatua huku. Ni wapi huko sasa? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema watajuta, Mbelgiji amaliza kazi kwa kutumia mbinu za Al Ahly. Bocco Kagere wala yaamini Vita watoki. Na Simba hadi sasa wana pointi 6 katika grupu lao hilo la D, na AS Vita wakiwa na pointi 7. Simba versus AS Vita kuanzia mishale saa 1 kamili usiku katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Dewji amwaga shilingi bilioni 150 Vita wafe kwa Mkapa. Viongozi Yanga watakiwa kujiuzuru. Na habari nyingine katika gazeti nasema aliyeamua PSG Monaco kuchezesha Simba versus AS Vita. Na habari nyingine nasema mashabiki Simba Sports Club wazuia basi la Vita ili wamsake Zahera. Habari nyingine nasema Vita Simba leteni bilioni 2 tuwape Makusu. Huo ni usajili wa Makusu ambao ulikuwa ukitajwa kwamba Simba wanamhitaji Makusu, hivyo Vita wao wametaka bilioni 2 ili waweze kumpata Makusu. Hilo ni gazeti Championi Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2019 likiwa linakamilisha kurasa zile za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaondoka, basi tutazame katuni moja tu iliyoko katika gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, ambapo tuna ndugu yetu wa siku zote huyu, naye si mwingine ni Wakudata. Wakudata bwana yupo na jamaa hapa. Huyu jamaa anasema hivi: hali ngumu tunaishi kwa neema tu. Wakudata yeye anajibu anasema, bora mimi naishi kwangu. Huyu jamaa anamwambia, kwani nani anaishi kwa mtu? Wakudata anamwambia, si ulisema unaishi kwa neema? Hapo kuna lugha gongana kati ya huyu jamaa na Wakudata. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2019, tukiwa tunatakia kila laheri Simba iweze kuibuka na ushindi, kwani ushindi wa Simba ni ushindi wa taifa. Basi kila laheri Simba muweze kuwapiga hao AS Vita, warudi kwao wakacheza ndombolo huko nyumbani kwao Kongo, na sisi tuendelee kucheza ligi ya mabingwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.